Nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nilikuwa nakaa na mama yangu, nilikuwa nasoma huko bweni. Mamangu nilipomaliza mtihani wa darasa la 4 alinileta Morogoro. Alivyonileta Morogoro aliniacha getini kwa mjomba. Alivyoniacha akaondoka, akaniambia nitakuja kukufuata. Alivyoondoka nikaingia ndani, nikamkuta mjomba ameenda kazini, shangazi hayupo. Alivyorudi akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia mama kanileta hapa. Kaondoka. Mjomba kesho yake akaniambia uende kwa shangazi yako ukakae. Nikaenda kule Bigwa kwa shangazi, nimekaa. Shangazi alipojifungua tukarudi wote. Mwenyekiti akawa ananiona tu mimi mtu wa mtaani, wa mtaani, wa mtaani. Akaniuliza kwa nini huendi shule? Nikamwambia ni historia ndefu. Akaniambia basi subiri nitamuita shangazi yako. Tumekaa, baadaye nikaenda kwa shangazi, nikamuita, nikamwambia shangazi unaitwa. Shangazi akaenda akajieleza, mwenyekiti akasema subiri nitawasaidia. Mwenyekiti akaandika barua. Alivyoandika barua akapeleka, wakatoa cheti. Akaja huku ofisa ya elimu. Alivyokuja akaongea na mkuu wa shule. Mkuu wa shule akakubali. Jana namshukuru Mungu nikaanza hapa kusoma. Mazingira ninayoishi pale nyumbani, kwa hiyo naomba msaada. Mimi nataka kuishi maisha ya amani na nisome na nimalize nipate kazi nzuri.
Namfahamu mtoto Karina ni mwananchi wa mtaa huu, lakini alikuwa anaishi Dar es Salaam alipotokea. Hapa anaishi kwa mjomba wake. Nimefahamu baada ya kuwa anakuja nyumbani kwangu kucheza na wajukuu zangu. Nilimuita kuna siku nikaanza kumuhoji, unatokea wapi? Akaniambia mimi naishi kwa mzee Shetui, naishi na mjomba wangu, lakini nilikuwa nimetokea Dar es Salaam. Mamangu alikuja akaniterekeza na nikamuuliza ulikuwa unasoma shule gani? Akaniambia nilikuwa nasoma Islam Foundation. Kwa nini sasa mpaka muda huu huendi shule? Akaniambia kwamba kule amechukuliwa na mama yake kuletwa kwa mjomba wake, kwa maana hawezi kusoma tena shule, ametelekezwa. Basi ndipo nikachukua hatua za kumpeleka kata kwa mratibu na kuongea naye, tukamuhoji. Na katika kumuhoji kweli yule mtoto ana mazingira magumu, maisha yake ni magumu na ana maisha hatarishi. Tukamuhoji, tulivyomuhoji mratibu kata akafanya mpango wa kumtafutia shule Mwande. Pamoja lakini na kumtafutia shule Mwande, bado mazingira yake ni magumu, mtoto hana msimamizi. Kwa Karina, msaada ninaona akiupata atakuwa mumtafutie wafadhili ili atoke pale. Asipotoka pale mazingira yake atakuwa bado ni magumu, hata kama atakuwa anakwenda shule, lakini mazingira atakuwa ni magumu, na itosha anaweza akapata mimba za utotoni, kwa sababu maisha bado magumu pale. Yaani hahamishwe pale kama inawezekana.
Nilipokea kijana huyu anaitwa Karina ambaye anatokea mazingira magumu. Mwanafunzi huyu kwa ufupi, maelezo nilikuwa nimepewa ya awali ni kwamba toka Januari hajaweza kuwa shuleni. Sasa na kule alipokuwa napo vile vile, baada ya kumaliza darasa la 4, mzazi wake ambaye anaitwa ni Singwa Maza hakuwa na ushirikiano sana hata na kule shuleni. Kwa hiyo baada ya hapo alimleta huko Morogoro. Sasa baada ya kufika Morogoro hapa, naye alitelekezwa tu kwa mjomba wake pale. Na baada nilivyoongea naye, mazingira mtoto anaishi ni magumu na anastahili kupata msaada wa karibu zaidi, na ndio maana nimejaribu kuchukua juhudi za kuweza kumtafutia Angalau hivi vituo vya kuweza kuwasaidia hawa watoto wanatoka katika mazingira magumu ili aweze kutimiza ndoto zake za kielimu. Kwa hiyo basi, kama itawezekana, basi aweze kusaidiwa kupata kituo cha kuweza akiweza kuishi pale na akitokea pale kuja shuleni.